Wasimamizi wa miradi, kila wizara, kila sekta ina wasimamizi wa miradi, lakini bado makasoro kadhaa yanatokea. Kuna kasoro zinazotokana na force account, zile zinatokea ad hocly, kwa sababu tunapotaka kujenga madarasa Novemba, Januari watoto waingie pale, ndio tunakwenda sasa force account, sijui nini, haya mwalimu mkuu simamia. Mwalimu mkuu hajui uzito wa tofali, hajui saruji kiasi gani kichanganywa, hajui chochote, lakini yeye ndo kapewa kusimamia. Unaona? Lakini kwa sababu mwalimu mkuu anasimamia, halmashauri kule they are not happy, walitaka wapewe wao wapate kuzichepusha pia. Kwa hiyo wanafanya vigingi, mwalimu huku ashindwe kazi yake, ubora wa kazi usiwe mzuri. Kwa hiyo huku nako tusimamieni vizuri. Sasa hiyo inatokea ad hoc pale kwenye miradi ambayo ina haraka, lakini kwenye miradi mikubwa, miradi inayojulikana, imepangwa ya maendeleo, bado kuna matatizo. Hapana, nadhani wale mnaotusaidia kusimamia msimame, hebu nanyi oneni uchungu na hii fedha ya serikali. Au kama upotevu huu ni benefits kwa wao wanaosimamia, basi iwe imetosha. Wameshachukua ngapi? Hawajashiba tu. Lakini nadhani tumezubaa kwenye punitive measures. Hatuchukui hatua. Hatuchukui hatua kwenye adhabu. Ingekuwa tunachukua hatua yasingeendelea. Kwa hiyo majalada TAKUKURU, CAG we huna majalada lakini unampelekea DPP, naomba spidi iwe kali. Zikionekana hatua zinazochukuliwa za adhabu, labda mwendo huu utapungua. Wasitegemee rais nitatoka huku na mjeledi nende nikachape watu huko ndio adhabu zenyewe. Hapana, adhabu za kisheria zimewekwa, fuateni sheria, chukueni hatua ili fedha hizi zisipotee. Kwa mfano manunuzi ya kishikwambi 10 billion extra. Na hii si hapa tu, yaani mtindo, miradi yote, miradi yote engineering estimates zinakwenda kule juu unnecessarily, unnecessarily. Kuna mradi hapa tumetengeneza ndege ambayo tunakaribia kuipokea, ndege ya cargo. Last installment ilikuwa tulipe 37 million, 37 million dollars. Invoice imekuja 86 million dollars. Unauliza mkataba ulisemaje? Hii imetokana na wapi? Oh, vifaa vimepanda bei vipi? Mkataba wetu ulisemaje? And yet aliyepokea na kuletea serikalini, hii ilipo ndio invoice tumepokea. Stupid. Wewe ulipopokea umechukua hatua gani? Umeuliza nini? Umefanya nini? Hakuna mambo kama ukilitizama kwa undani, hii ile ongezeko limeanzia huku ndani. Kuna watu wameongea huko. Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Na nadhani hawa wanaopokea hizo invoice wakazileta kwa raha zao kabisa serikalini watupishe. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Kama wanafaa angelifanyia kazi huko, akalihoji, akasema nililipokea hivi, nimelihoji, nimeambiwa hivi, lakini mimi bado naona tufanye hivi. Huyo unamuelewa. Lakini apokee kwa raha zake tu. Aenda serikalini, kuna hiyo invoice imekuja, vifaa vimeongezeka baada ya COVID. Pumbavu. Haiwezekani. Sasa haya yapo mengi. Yapo mengi, mawaziri tusaidieni huko. Tusaidieni, wasiwadanganye. Tusaidieni na makatibu wakuu. Over invoicing ziko nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba tufanywe kazi. Kasoro za mikataba ndio hizo, over invoicing na mambo mengine. Mikataba mingine jamani. Mikataba hii ina aina zake. Unajua kabisa mkataba wa aina hii hauwezi kuwa na vifungu hivi vikawa ndani ya huo mkataba. Lakini unaukuta mkataba wa aina hiyo na kuna kifungu cha ajabu ajabu kimo ndani ya huo mkataba ambao hakipaswi kuwemo kwenye huo mkataba. Lakini imepita kote njia zote na mkataba ukaenda ukafanya kazi, na sasa waliofanya kazi wanadai ni kimkataba, ni kimkataba, kwenye mkataba ipo. Sasa unawapa watu wengine, hebu someni mkataba. Sema mkataba mama haukupaswa kuwa na vifungu hivi. Sasa namuuliza ilikuwaje vikaingia?
Wanaangaliana machoni. Dhambi zetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunaua nchi yetu. Sisi wenyewe. Unaruhusu vifungu vya ajabu vinaingia kwenye mikataba isiyopaswa. Kwa hiyo